Na Wakenya wanaendelea kuelezea masikitiko yao kuhusiana na ukosefu wa huduma za afya kufuatia hitilafu za utekelezaji wa halmashauri mpya ya bima ya afya SHA. Katika pitapita zetu tulibaini kuwa wagonjwa wanaotafuta huduma za matibabu katika kaunti za Homa Bay na Kajiado wanapitia changamoto si haba, ikiwemo kucheleweshwa kwa huduma, huku serikali ikiendelea kusisitiza itatimiza ahadi yake ya utoaji huduma bora kwa afya kwa wote. Habari hii, mtazamaji, tunaletewa hapa na mwanahabari wetu Joseph Wakhungu.
Ukiwa ni mwezi wa pili tangu kuzinduliwa kwa utekelezwaji wa bima mpya ya afya ya jamii SHIF, wagonjwa bado wanaendelea kulalama kuhusu changamoto wanazokumbana nazo. Baadhi ya wakazi wa kaunti ya Homa Bay wanadai kuwa kupitia bima hiyo mpya wameshindwa kupata huduma nafuu za matibabu ikilinganishwa na bima ya afya ya awali NHIF.
This new system, which we will call Asia or what, SHA, does not work effectively. People go to the hospital, they are admitted, and when they are discharged, no payment. Where is this system, new system, leading to?
Katika kaunti ya Kajiado, wagonjwa wa figo wanaelezea wasiwasi sawia. Katika hospitali ya matibabu maalum ya Kajiado, kitengo cha matibabu ya magonjwa ya figo ambacho kina uwezo wa kuhudumia wagonjwa 10 sasa kinalazimika kushughulikia wagonjwa wengi kupita kiasi.
Nimeona wamenitumia message ya 10,500 na NHIF ilikuwa inatuma 9500. Sasa naona SHA inaendelea, ni kwa sababu labda ni mpya ndio watu wanalalamika, lakini sisi imetusaidia.
Hiyo SHA haifanyi kazi, hadi watoto wadogo tunalipishwa mpaka lab kila kitu, na watoto wadogo below 5 years hawafai kulipishwa. Sasa inabidi tunalipa tu.
Hii ni licha ya gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku kuagiza huduma za kusafisha damu zitolewe katika hospitali za Ngong na Loitoktok ili kupunguza msongamano.
The referral hospital is experiencing congestion, and to decongest the same, we need to open those units in Loitoktok and Ngong, and that we look forward to achieving before the close of this year.
Wizara ya Afya hata hivyo imeelezea imani yake kwamba halmashauri ya SHA ina uwezo wa kutoa huduma bora kwa Wakenya kupitia hazina ya afya ya jamii SHIF. Katika mahojiano na kituo cha Shoro kinachomilikiwa na shirika la KBC, katibu wa idara ya afya ya jamii Mary Muthoni aliwahimiza Wakenya kukumbatia bima ya SHIF, akitaja mpango huo kuwa sehemu ya mageuzi ya kuwafikia lengo la upatikanaji wa huduma za afya kwa wote. Joseph Wakhungu, Darubini.